Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 7, 2024, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema mkakati wa serikali ATCL kupasua anga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Mkakati wa serikali ATCL kupasua anga. Na Boni Yai Malisa walivyofikishwa kizimbani Kisutu. Boni Yai alivyofikishwa Boni Yai Malisa walivyofikishwa kizimbani Kisutu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, lakini habari kubwa inasema SGR itakavyoshusha gharama za maisha. Hilo ni gazeti la Mwananchi linasema SGR itakavyoshusha gharama za maisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini mateso wasafiri mikoa ya kusini. Mateso ya wasafiri mikoa ya kusini, na habari picha ikionyesha mafuriko yakiwa yamekatisha barabara na watu kukwama njiani. Mateso wasafiri kukwama mikoa ya kusini. Majaliwa sasa atwisha MRC zigo la haki jinai. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa asema Majaliwa sasa atwisha MRC zigo la haki jinai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo, inaanza na habari ukurasa wa pili. Uchukuzi yaomba kuidhinishwa shilingi trilioni 2.7 matumizi ya bajeti 2024 2025. Hiyo ni wizara ya uchukuzi yaomba kuidhinishwa bajeti ya shilingi trilioni 2.7. Na Majaliwa marasi simamieni utani utashi wa Rais Samia. Habari inasema Majaliwa asema marasi simamieni utashi wa Rais Samia, awaagiza kusimamia na kutekeleza mapendekezo yote yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai, lakini awataka kuhakikisha wanaelewa maboresho kwenye mfumo huo ili kuongoza mabadiliko kwa jamii. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asema marasi simamieni utashi wa Rais Samia. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Waziri Ummy azindua mpango wa madaktari bingwa wa Rais Samia. Waziri Ummy azindua mpango wa madaktari bingwa wa Rais Samia. Lakini Rais Samia agiza huduma za dharura walioathirika na kimbunga Hidaya. Huyo ni Rais Samia agiza huduma za dharura walioathirika na kimbunga Hidaya. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Tanzania Leo inaanza na habari ukurasa wa pili, mara simamieni utashi wa Dr. Samia. Lakini mvua zaleta balaa 400 wakosa makazi Ifakara. Huko ni Morogoro, mvua zaleta balaa wakazi 400 wakosa makazi Ifakara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali trilioni 1.5 zatengwa ujenzi wa SGR. Ni serikali trilioni 1.5 zatengwa ujenzi wa SGR. Fedha zote zinatoka kwenye mapato ya ndani. Mradi wa meli ziwa Victoria watengwa bilioni 1.8. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza wafikia asilimia 95. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Serikali trilioni 1.5 zatengwa ujenzi wa SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini Dr. Samia kila la kheri kidato cha sita. Ni wanafunzi wa kidato cha sita baada ya kuanza mtihani. Rais Samia awatumia salamu na kila la kheri. Samia atoa agizo athari za kimbunga Hidaya. Samia atoa agizo athari za kimbunga Hidaya. Lakini Bashungwa apiga kambi Lindi hadi kieleweke. Hizi ni athari za mvua. Bashungwa apiga kambi Lindi hadi kieleweke. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge inaanza na habari ukurasa wa 9, unasema waziri mkuu awataka wakuu wa mikoa kusimamia utashi wa Rais Samia. Lakini serikali kuwakopesha wajasiriamali bilioni 18.5 kupitia benki ya NMB. Profesa Mbarawa aja na bajeti ya kimkakati.
Huyo ni Profesa Mbarawa aja na bajeti ya kimkakati. Aliomba bunge shilingi trilioni 2.7 kuendeleza ujenzi wa reli kwa kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway SGR katika maeneo yaliyobaki pamoja na ununuzi wa vitendea kazi vichwa na mabehewa ambayo jumla ni shilingi trilioni 1.511 zimetengwa. Lakini kufufua reli ya MGR, kufufua reli ya MGR kipande cha Kilosa Kidatu kilomita 108 ambapo kimetengwa kiasi cha shilingi bilioni 1. Kuendelea na kuboresha kuimarisha shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kununua ndege tatu, vipuri injini pamoja na kukarabati miundombinu wezeshi shilingi bilioni 3.245 zimetengwa. Lakini ujenzi wa meli mpya ya abiria 600 na mizigo tani 400 shilingi bilioni 25. Ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege ambavyo shilingi bilioni 108.71 zimetengwa. Hiyo ni bajeti ya Profesa Mbarawa, ipo kimkakati zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini jeshi la Israeli kumradhi, inasema habari shambulio la roketi la ua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema miaka 20 Baraza la Amani Usalama AU. Miaka 20 Baraza la Amani Usalama AU. Samia kuongoza maadhimisho. Ni maadhimisho gani? Ni Baraza la Amani, Samia kuongoza maadhimisho. Kinana awamaliza Chadema kisiasa. Kinana awamaliza Chadema kisiasa. Lakini awaombea kheri kidato cha sita. Huyo ni Rais Samia. Milioni 300 za tengwa ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti Katavi. Milioni 300 za tengwa ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti Katavi. Lakini Kenya yatumia shilingi bilioni 10 kukabiliana na mafuriko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania leo asubuhi ya leo linaanza na habari inasema mfugaji asema serikali ya kijiji iko mfukoni mwake. Huyo ni mfugaji asema serikali ya kijiji iko mfukoni mwake. NMB yatenga bilioni 18.5 kuwakopesha wa machinga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kurasa mbili inaandika mpango kabambe wa Rais Samia wazinduliwa. EPZA yahimiza uwekezaji kwenye uchakataji wa korosho. Chadema yaichefua CCM mkoani Tanga. Wakuu wa mikoa simamieni utashi wa Samia. Huyo ni Kassim Majaliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa mbele sasa tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Majira linaanza na habari inayosema Mgunda azidi kuwapa furaha Simba. Mgunda azidi kuwapa furaha Simba. Wazoa alama 3 kwa Tabora United, waipa salamu Azam. Lakini Azam FC Ihefu zatakata ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Taifa Tanzania na yenyewe kwenye michezo inaandika Simba Azam Ihefu zavuna pointi kwa wapinzani wao. Lakini kuelekea ubingwa Yanga kuchukulia kila mechi kama fainali. Ihefu yaichapa Namungo goli 2-0. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Gazeti la Machinga na lenyewe linaandika Kagoma Yanga mambo safi. Kagoma Yanga mambo safi. Coastal yatakata kimataifa. Yanga kuweka rekodi CRDB FA. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Yanga anga kwa anga, ikionyesha Arafat Haji na Engineer Hersi wafuata mashine mpya tatu za Afrika. Simba waenda kwa kina Pacome. Simba waenda kwa kina Pacome, lakini Yanga anga kwa anga. Sina Arafati wafuata mashine mpya tatu za Afrika. Lakini usikubali kulala, Coastal sasa wameamua hiyo pamba katika ufalme wa Aziz Ki na Chama. Lakini kikapu da yaacha watu vinywa wazi. Ni habari zinapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Na gazeti la Mwanahabari kwenye michezo inaandika Azam yaikalisha Mtibwa Sugar, yaishinda goli 2-0 Manungu. Dili la kumuuza Jesus la pamba moto. Hiyo ni habari ya kimataifa, dili la kumuuza Jesus ya la pamba moto. Lakini Simba yaendeleza ubabe, yaichapa Tabora United goli 2-0 Chamanzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo.
Lakini gazeti la Uelekeo na yenyewe kwenye michezo naandika Simba ibamiza Tabora United goli 2-0. Ubingwa Yanga ni swala la muda, hazuiliki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Komasava wa Diamond gumzo la nchi. Wanasimba wampigia chapuo Mgunda. Hiyo ni gazeti la Uelekeo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo naandika kazi ipo Azam Simba jino kwa jino, Feitoto akomaa na Aziz Ki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kimataifa PSG ni kusuka au kunyoa leo UEFA. Kusuka au kunyoa leo UEFA au ni PSG. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.